Ngwana, usiache kusubscribe chaneli yetu, bonyeza alama ya kengele kwa sababu tuna mengi ya kujifunza. Najua umekaa, umejiinamia, umekusanya miguu yako na mikono pamoja, eti unajutia kumfahamu. Tena unajiambia moyoni, kwa nini nilikutana naye? Nimekosea nini mimi? Najuta, kwa nini nilimkaribisha moyoni mwangu? Amenitumia na kuupoteza muda wangu bure. Acha kuumiza moyo wako. Kabla ya kuanza haya, unajua ya kwamba kuna mazuri mlipita wakati mko naye? Sasa mbona hushukuru kwa hili? Pili, toka unakuwa unasikia mapenzi yanaumiza, mapenzi yanaua. Unadhani njia ya kuthibitisha kauli hii ni ipi? Usikie au uone kutoka kwa jirani yako. Au ilipaswa kukutana na mateso haya ili kujifunza uhalisia wa mambo yalivyo? Ni upi basi msingi kamili? Naomba nikuambie jambo moja, jivunie kwa haya, maana sasa unajua kila jambo lina positive na negative. Kinachochelewesha au kilichokuchelewesha huwa ni muda tu kusema kama uko katika mikono salama au la. Naomba nikuambie jambo moja ambalo babu yangu mzaa mama mzee Senempao kule wilayani Muheza, kijiji cha Kwemnazi, aliniambia. Ndoa ni kutia mkono kizani. Ukitoka salama shukuru, na ukitoka kipande shukuru na anza safari mpya bila ya kukoma. Lakini wakati huu ongeza umakini wa kutafakari kabla ya kufanya maamuzi ya kumkaribisha moyoni mwako. Niamini usingeumia ila kwa sababu unampenda kweli kweli, na niamini pia asinge kuacha kwa sababu anakujali. Ndiyo, najua unashangaa kusikia anakujali na yale aliyokutendea. Ndiyo, anakujali kwa sababu ukweli ni kwamba aliuona upendo wako wa kweli, akaona jinsi ulivyomthamini, akajikuta anajutia upendo wake wa ulaghai, upendo wa kuigiza, na akajua wazi ya kwamba hawezi kukupenda kweli kama unavyompenda. Akaamua akwambie, ajiweke pembeni, akuache ukiwa huru. Huoni kwamba licha ya kuumiza moyo wako alikujali pia? Kawaida yakikukuta haya huwa una maamuzi tofauti sana, lakini dhambi kubwa ambayo hutakiwi kuitenda ni kwamba usije kuwahukumu wanaume au wanawake wote kwa sababu ya dhambi ya aliyokutendea yeye. Unachotakiwa kufanya ni kusimama, jifunze kutambua kwamba huyu hakuwa sahihi kwako. Kisha nenda ukasubiri ujio wa yule atakaye kuponya majeraha yako, yule atakayekuwa sahihi kwako. Washairi walisema ndoa zimeandikwa na zimepangwa. Lakini pia kumbuka, si maneno ya kutia mazingatio sana, lakini ni msemo wenye maana. Mapenzi ni safari ya kusindikizana. Basi utulize moyo wako, uambie utulie, ukiamini ya kwamba hayo ni mapito uliopaswa kupita ili ujifunze, ili utambue ukweli wa maumivu wa mapenzi. Imeandikwa na kusimuliwa nami Abedi bin Nasib. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba 0625 995872 au katika email simulizimagazine@gmail.com. Usiache kusubscribe channel yetu, bonyeza alama ya kengele ili kupata ujumbe kila tunapoweka jambo. Asante na endelea kutufuatilia.